Matukio na mikasa mbalimbali inayotokea mtaani. Tupo hapa na dada yetu, dada Hadija. Dada Hadija bwana ametuita, lakini kama unavyomuona hivi ni kama ana raha, kuna kitu kinaendelea. Tutaongea naye na atashare na wewe kila kitu. Habari ya leo dada?
Nzuri, mambo.
Poa kabisa. Hebu tuambie kuna nini leo? Mbona sura ya wasiwasi kidogo?
Ndugu mtangazaji, nina tatizo. Tena yaani hilo tatizo ni kubwa, sio dogo.
Tatizo la wewe mwenyewe, la mama, la mtoto au la mume wako?
Tatizo la mume wangu, mama yangu na mimi mwenyewe.
Nini shida? Labda ushare na sisi kidogo tupate kujua kuna tatizo gani hapa.
Tatizo kubwa, mume wangu simuoni leo na siku ya tatu.
Mume wako
Simuoni. Amekimbia nyumbani na hakunipa taarifa kama anaenda wapi na hakuniaga na sijui alipo mpaka dakika hii.
mpaka saa hizi hujui mmeo alipo.
Sijui alipo.
Na mara mwisho anaondoka alikuwa anaelekea wapi? Wapi alienda?
Kama kawaida alivyotoka ameenda kazini ndo jumla, hakurudi tena.
Na hata hujashtuka labda kwamba alitoka labda na nguo fulani, hizo nguo labda za kubadilisha, au kwamba amepotea?
Hapana, ametoka yeye kama yeye. Sasa sielewi alikoelekea ni wapi kwa kweli.
Na hii ni mara ngapi kwako wewe mume wako kuondoka bila taarifa na kupotea tu?
Hii ndo mara yake ya kwanza, hata mwenyewe ndo maana nashangaa. Yaani sijui imekuwaje mume wangu mpaka sasa hivi simuoni nyumbani.
Na hili tatizo umeshaanza kufanya utafiti labda kupata kujua imekuwaje?
Naweza nikasema naweza nikafahamu kitu kama hicho kutokana na ule mlolongo wa nyuma uliopita kuhusu mama yangu. Hiyo yote kasababisha mama, hakuna mwingine wa kusababisha maumivu ya moyo wangu. Maana ni maumivu, ni jeraha unajua katika moyo wangu. Mama yangu ndo kanisababishia haya majeraha na sio mtu mwingine.
Kwamba kafanyeje, kamloga, kamteka, kamuita sehemu, au kuna nini kinaendelea, au kwamba mume mwenyewe ndo kukimbia wewe?
Yaani nahisi baada ya siku ile kwa kusimamishwa na kuambiwa ujinga ule ambao mama alomwambia, na siku ile tena alivyolala asubuhi kuamka na matope. Naona ndio hiyo kimekuwa sababu kubwa. Mwanamume kaondoka. Simuoni tena nyumbani kwangu.
Na tangu siku ile mlisema mtajichanga changa kufanya labda mambo fulani ili kuhakikisha kwamba yale mambo mnayazuia. Ulisema wewe unasubiria kidogo kibubu kijaejae. Vipi, mlichukua hatua gani tangu siku ile?
Nahisi mume wangu yeye akaona hayo mambo, naona kama mimi ananiona kama mimi na mamangu kitu kimoja. Na ndio maana akashindwa kuniamini. Akaamua tu bora afanye anavyotaka yeye bila kunishirikisha chochote mimi.
Kwa kifupi ni kwamba hamjachukua hatua yoyote tangu kipindi kile.
Bado tujachukua hatua. Sasa yeye alivyoona kimya, anaona mimi nimepotezea hili swala. Kumbe mzee ninalo bado moyoni mwangu hili swala. Lakini nashangaa mtu kaondoka ghafla tu bila kuniambia chochote jamani.
Na hiyo shida sasa umeifanyaje mpaka sasa? Umefanyaje mpaka sasa kuhakikisha kwamba ni tatua, labda unampata mmeo au hata unajua tu alipo?
Ndo nipo katika prosesi za kuhangaika, sijui hata nikamtafutie wapi, sijui niingilie wapi. Yaani hata sijui, sijui hata nimfuate huyo mama nikamuulize, inawezekana hata yeye pia kafanya ujinga wake kashampeperusha mume wangu mwenzenu.
Kampeperusha kichawi.
Inawezekana.
Umeshajaribu kuongea na mama tangu siku ile? Manake tangu siku ile hujatuambia mama anasemaje.
Ndugu mtangazaji, nilimuita mama. Lakini naona nilimtumia mtu kwa sababu sikuonana naye mwenyewe. Nilimtumia wale wale katika marafiki zake pale. Nilimtumia mmoja, naomba mama basi tuonane tuongee, lakini naona ujumbe sijui hawajamfikishia, sijui mpaka sasa hivi.
Sisi tulibahatika kumpata mama na akasema yeye hajakufanyia kitu chochote yeye, wala yeye hajakuloga wewe, wewe unamchukia tu yeye.
Hamna bwana, siku zote mwanga mwenyewe anaweza kamuua mwanae akawa analia, afu kumbe ndo anajua alichokifanya. Mama anakataa tu, siwezi kumsingizia, na mume wangu mimi hajawahi kuniongelea uongo. Namuamini sana mume wangu. Kwa hiyo jinsi alivyokuja siku ile na kuniambia mamako kanisimamisha kaniambia hivi na hivi, ni kweli mama anakataa tu. Lakini ukweli ndio huo, anakataa tu ndio hivyo.
Na sasa utafanyaje kumpata? Maana unasema upo katika process, unaendaje kumpata mume sasa?
Inabidi yani sijui hata nifanye nini, nitazunguka nitazunguka hapa na pale kumtafuta. Nikishindwa inabidi sasa niangalie upande mwingine. Niende hata kwa mtaalamu nijue ameondoka vipi nyumbani kwangu. Basi.
Wakati tunazungumza na wale mama mmoja mmoja, tuliongea vile vile na Mama Hasani. Mama Hasani akasema wameshaanza kukukomesha wewe. Kuna jambo umelifanya kwa ajili ya kukukomesha. Unajuaje labda yule mama naye ndo aliyeshiriki kufanya hilo jambo, yule mama mwingine, Mama Hasani?
Na ndio maana nikakwambia ndamtafuta kikawaida, ikishindikana inabidi niende kwa mtaalamu ili nijue mume wangu kaondoka kwa lipi nyumbani. Kama kapigwa kipapai, kama nini nitajua hapo hapo, kama kapeperushwa na mimi nitajua hapo nifanyeje.
Mama unasema hujampata mpaka sasa, basi kupitia kamera zetu unaweza kuongea naye mama, umwambie.
Nataka nikwambie mama yangu, kwani mimi nimekukosea nini? Basi tusahau yale yalopita, tusahau mama yangu, tugange mapya. Ila naomba basi kama umempeperusha wewe mume wangu mama, nakuomba nirudishie mume wangu, nitapata shida na mjukuu wako unajua. Hivyo vitu vingine unavyovifanya sio kabisa mama yangu. Naomba na kuomba mama, nirudishie mume wangu tafadhali. Kama ni wewe, kama ni umeshirikiana na wenzio, mume wangu nataka arudi. Mamangu nakuomba unisaidie kwa hili. Japo nimekukasirisha kwa mambo yaliyopita, naomba tu nisamee mamangu kwa mambo ambayo yote nilokukasirisha. Naomba unisamee. Mume wangu nataka arudi nyumbani, nitapata shida na mtoto.
Kwa maana hiyo unamwomba msamaha mama.
Namuomba msamaha kwa sababu nataka pia nirudishie mume wangu. Namuomba msamaha mamangu anisamee yote yaliyopita. Nipo chini ya miguu yake kama mzazi wangu. Nimejua kosa langu. Sitokufuatilia tena mama yangu. Naomba nisamee, nirudishie mume wangu.
Wewe unazijua siri nyingi sana za mama. Unajua vitu mama anavyovifanyaga. Kwa nini usiende tu kampitia ufanye vile vile anavyofanyaga yeye? Maana wewe umeshamsindikiza sehemu nyingi, yeye mwenyewe ameshakusaidia vitu vingi na unajua kabisa vitu gani wanavifanya mama.
Kusema labda nikafanya kama anavyofanyaga mama. Na mimi labda baadhi ya siri, lakini sio siri nyingi ambazo mimi nazifahamu kuhusu mama yangu. Kila kitu hawezi kuniambia mimi, ila baadhi tu ambaye alikuwa ananiambia. Na mimi siwezi kwenda kokote, kwenda eti labda nimpindue mamangu kinamna gani, mimi siwezi.
Wale marafiki wa mama wale ni watu wema tu au wewe unaona kama wao wanashirikiana kwenye haya mambo yao ya kichawi kichawi?
Itakuwa wanashirikiana, ila sijawahi kuona kama wanashirikiana, ila kwa mambo ya binafsi ambayo yanaonekana kweli nayaona wanashirikiana, hususani swala hili la harusi wanashirikiana, lakini sijajua mambo mengine kama wanashirikiana au la.
Na kuuliza hili swali kutokana na Mama Hasani kusema wamekufanyia wewe kitu wakishirikiana wewe, yeye na mama yako. Ndio maana nakuuliza hili swali. Nashangaa kama wewe hujajua au labda hujawahi kuwaona kabla wakiwa pamoja wanashirikiana.
Na ndio maana nikasema sijawahi kuwaona wakiwa wanashirikiana mambo kinyume na ambaye hayaonekani, lakini kwa haya yanaonekana nimewaona wakishirikiana swala la harusi. Sijajua masuala mengine.
Okay, nikupa nafasi uongee na mume wako, anaweza naye akawa anakutazama, labda mwambie maneno machache ili huko aliko aweze kurudi.
Kikubwa nachotaka kukwambia mume wangu, huko ulipo, popote, kama unanisikia, unaniona mkeo, na kuomba rudi nyumbani, mtoto anapata shida. Tumekumisi, na kama kuna tatizo lolote rudi, tutalitatua. Lakini kukimbia sio solution ya kutatua tatizo. Yaani ukikimbia tatizo inakuwa sio vizuri. Bora urudi tujue tunafanya nini tulimalize hili tatizo kuliko unavyonikimbia. Haipendezi mume wangu, naomba urudi nyumbani.
Una ili swala wewe unavyolichukulia, unafikiria labda lipo katika upande wa uchawi zaidi au lipo upande labda wa mzee wako kutekwa, yani kutekwa kimapenzi na mama yako akiwa ameshirikishwa?
Amna, mimi naona swala ni la uchawi. Kwa sababu mbona toka mwanzo kwani hakuwaona hao wanawake wa toka mwanzo mpaka kanioa mimi? Kwani toka mwanzo hakutekwa? Baada kutokea tatizo ila mimi na mama ndo leo aondoke. Mimi naona mambo ya kishirikina tu mama yangu bwana ananifanyia, sio siri.
Mambo ya kushirikina tu mama anakufanyia.
Ndiyo.
Okay, maneno ya mwisho kuongea hapa, kupa nafasi ongee maneno ya mwisho wakati tunamalizia malizia.
Maneno ya mwisho nataka kumwambia mume wangu na mama yangu. Kwanza naanza na mama. Mama, narudia tena. Kama wewe ndo umefanya ushirikina mume wangu aondoke, unaniumiza mimi mwanao kifupi. Yaani unaniumiza kabisa nafsi. Sikufichi mamangu, naumia, naumia.
Na utanipoteza ukifanya mchezo mimi yani bora nitaenda, yani mume wangu asiporudi nyumbani mama, nikwambie ukweli, na mimi unanipoteza. Sitokubali mume wangu kwa sababu bado nampenda. Ni hilo tu ndugu mtangazaji.
Okay. Mama, nafikiri utakuwa umesikia. Kama umetembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Mwingine.